Uturuki kuanza mchakato wa kuridhia ombi la Finland kujiunga na jumuiya ya NATO. Slovakia yatangaza msaada wa ndege za kivita 13 kwa Ukraine. Na wabunge wawasilisha mswada wa kutokuwa na imani kuhusu mageuzi ya pensheni ya Ufaransa. Habari kamili. Bratislava. Slovakia itaipa Ukraine msaada wa ndege za kivita 13 aina ya MiG-29 na kuifanya kuwa mwanachama wa kwanza wa jumuiya ya kujihami NATO kutangaza msaada wa aina hiyo kufuatia hatua sawa na hiyo kutoka kwa Poland. Waziri Mkuu wa Slovakia Eduard Heger amewaambia waandishi wa habari kuwa Slovakia pia itapeleka Ukraine mfumo wa ulinzi wa angani. Heger amesema wanatoa msaada huo ili Ukraine iwalinde raia wake kutokana na mabomu mengi yanayodondoka kwenye makazi yao na ambayo ndio sababu watu wanakufa Ukraine. Waziri mkuu huyo amesema Slovakia italipwa fidia ya mchango huo kutoka kwa kituo cha amani cha Ulaya ambacho ni mfuko wa Umoja wa Ulaya kwa ajili ya Ukraine. Istanbul. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema nchi hiyo itaanzisha mchakato bungeni wa kuidhinisha wanachama wa Finland katika jumuiya ya kujihami ya NATO. Hii ni baada ya Finland kuchukua hatua madhubuti za kutimiza ahadi zake. Katika kikao cha waandishi habari na mwenzake wa Finland Sauli Niinisto mjini Ankara, Erdogan amesema Uturuki itaendeleza majadiliano na Sweden kuhusu masuala yanayohusu ugaidi na kwamba jaribio la Sweden la kuwa mwanachama wa NATO litategemea moja kwa moja hatua zitakazochukuliwa. Rais wa Finland Niinisto ameukaribisha mpango wa Uturuki akisema hatua hiyo ni muhimu kwa taifa zima la Finland. Finland na Sweden ziliwasilisha maombi ya wanachama wa NATO Mei mwaka jana kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine.